Neno lake. Kwanza pole kwa msiba.
Asante.
Jackie, tumekuona jinsi ambavyo unashiriki mara kwa mara kwenye misiba mbalimbali na ukijitoa kama hivi, ukifanya kazi tofauti tofauti, japo kuna wasanii wengine wanaweza wakaja na wakakaa sehemu nyingine bila kutoa sapoti. Neno lako ni lipi?
Neno ni kuwapa tu pole. Unajua kwenye msiba bwana kuhojiana sisi tunaongea nini? Ni kutoa tu pole kwa mama, maana mama ndo amepoteza mtoto wake ambaye alitarajia kwamba atakuwa msaada kwake, lakini amemuuguza kwa mateso na ndo hivyo ameshafariki. Ni kufariji tu familia, hicho ndo kitu muhimu.
Na ni kitu gani ambacho unakikumbuka Jacqueline kwa mwanadada huyu ambaye alipambania afya yake kwa muda mrefu sana na alikuwa imara muda wote, hata kama ana maumivu anakupa moyo hata mtu anayekuja kumtazama? Neno lako?
Mimi nakumbuka mengi. Carina ni mdogo wangu, unajua sana eh? Kwa wasiojua, Carina ni mdogo wangu ambaye nimeishi naye kabisa. Kwa hiyo siwezi kuongelea zaidi ya maumivu na kuwapa pole ndugu na mama na mtoto wake ambaye ni mtoto wetu katuachia. Kwa hiyo tukumbuke tu ibada, watu wasali, watubu, lakini pia upendo. Mimi nasisitiza upendo kila siku, upendo na kila siku watu wamrudie Mungu. Yaani kuna namna inabidi tu watu wajue kwamba kuna Mungu basi.
Kuna namna watu wanabidi wajue kwamba kuna Mungu, na Jacqueline WOLPER bado anaendelea na shughuli hapa kuhakikisha kwamba anawafariji wafiwa kwa namna moja au nyingine. Bado niko hapa jikoni na hawa ni wasanii ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kusupport kuhakikisha kwamba wanashiriki kwa namna ya vitendo. Unajua kuna ile kushiriki bali uonekane, alafu kuna kushiriki kwa namna ya vitendo. Hawa ni wamoja ambao wanaonesha hiyo alama, kwa maana ya kwamba wengine pia watakuwa kujifunza kupitia hawa. ESHA BUHETI, nimekuona tangia juzi, jana, leo ukipambana, ukilia, ukionyesha jinsi gani msiba huu umekugusa kwa namna yake.
Na
Neno lako leo, siku ngumu kabisa ambapo mwili utatolewa hapa na kuelekea kwenye mapumziko yake marehemu kwa maana ya Kisutu.
Kikubwa ni kumwombea mwenzetu ambaye ameshamaliza safari yake, Mwenyezi Mungu ampokee. Na kingine pia ni kama nilivyoongea jana, kifo kina funzo na kila siku tunatakiwa tujifunze. Sisi tunaobakia tujiandalie amali njema huko tunakoenda. Lakini kiukweli bado nitatoa shukurani kwa watu ambao wamefanikisha, yani walijitolea mpaka kufikia mwisho.
Na leo tumeona watu mbalimbali wakiwa wamejumuika hapa kwa maana ya kuweza kufariji familia na kumsindikiza mpendwa wao. Ni kitu gani ambacho labda wewe kimekutia moyo kwa siku ya leo?
Kwanza hii group ambayo umetukuta nayo kiukweli, kwa sababu zamani ilishazoeleka wakija watu wenye majina wanabaki kwenye viti, then wafiwa ndio huwa wanashughulika, lakini tangu mmefika nyie mmekuwa mashuhuda. Tulikuwa tumeanzia ndani kule kwenye kusafisha mwili wa mwenzetu, tukatoka tukaja tukaendelea huku. Kwa hiyo inatia moyo kuona kwamba kina WOLPER sio yule WOLPER ambaye anakaa chini, kina Shamsa, kina Kidoa, watu tuko wengi, lakini tumejikuta wote tumegawana majukumu na hakuna anayembishia mwenzie. Kama hapo mmeona Shamsa akiambiwa kachukua ndoo ya vikombe kaenda, Kidoa kalete chapati kaleta, mimi niko huku nihakikishe tumefanya hiki. Tukitaka kupika chakula kuna mpishi, lakini bado tutaitwa, tutajadiliana pamoja. Yani nimependa kiukweli. Yani that means kwamba Waswahili wanakuambia usipokuwa mzito kwenye shughuli za wenzako, hata kwako hakuwezi kuwa na uzito.
Jana ilifikia wakati ulilia mpaka nikadhani muda wowote unaweza ukazimia wakati mwili unaingia. Labda uniambie hisia zako baada ya kuliona jeneza ambalo limebeba mwili wa mpendwa wako lilikuwaje? Ilikuwaje hisia zako?
Kiukweli inaumiza. Amesema tusubirie nani sukari ichemke vizuri. Na nahisi ingefunikwa. Nikwambie tu ukweli. Na hata mama nimejaribu kuongea naye. Unajua mimi ni mama wa watoto wawili, nimeingia leba. Na katika kila siku namuomba Mwenyezi Mungu, najua simpangii, lakini Mungu ni msikivu na huwa tukimuomba na tusikia. Natamani mimi nibaki nife watoto wanizike, kwa sababu naamini sina hiyo nguvu ya kuzika mtoto. Kwa hiyo nimewaza vitu vingi sana. Mara nyingi ndio maana unaniona niko naenda kwa yule mama na feel, Kwa sababu mimi nikiona tu mtoto wangu akisema naumwa kichwa, silali. Leo hii mama kauguza miaka yote. Instead ya kupokea mwili ukiwa mzima anakuja kupokea maiti. Yale matumaini, kama unakumbuka jana nilivyokuwa nimeingia mle ndani, aliniuliza mtaweza kunilea kama hawa wanavyonilea. Kwa hiyo niliwaza vitu vingi sana sana, nikamwambia mama tutajaribu kadri tunavyoweza, tutajaribu. Kwa hiyo inaumiza, nikwambia ukweli, na ndio maana hata ndani kule mimi nilishindwa kukaa. Walinigea barakoa tu, lakini nilipofika pale nikakuta hawa, yani nikakuta tu ile hali pale, nilishindwa kiukweli. Nilijisikia vibaya mno.
Pole sana.
Inaumiza.
Hongera kwa kuendelea na kazi hapa, kwa kuhakikisha kwamba unawafariji kwa vitendo. Bado niko hapa jikoni na nazungumza.
Lakini niwaambie ukweli pia, tunawashukuru hata nyie. Kiukweli waandishi wa habari mmekuwa ni watu wa mwisho sana kushukuriwa, lakini kwenye hili mmepambana tena, haswa wewe. I think hii ni global. Mmejitoa sana. Mimi nashangaa kila muda ninaokuja nawakuta hawa watu hawaendi kula, hawabadilishi nguo, hawaogi, hawafanye nini. Kwa hiyo Mungu awabariki na endeleeni hivi hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.